Shalom, shalom. Ni mimi rafiki yako Abshalom. Na nimekuja kukwambia mambo machache. Just one word. Katika Luka sura ya 19. Luka sura ya 19. Neno fupi sana la kirafiki la kukumbushana mambo ambayo ni muhimu sana katika ufalme wa Mungu. Ni mimi Abshalom. Wapendwa marafiki unanisikia. Kuna neno moja. Yesu alikwenda Yerusalemu, akauangalia mji akaulilia. Akasema hivi, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii ya kupasayo amani. Laiti ungalijua hata wewe katika siku hii ya kupasayo amani. Ndugu yangu unanisikiliza, laiti ungalijua ya kupasayo amani. Hii dunia imesharibika amani, watu wamekaa katika hali ya uharibifu, mipango anayopanga sio mizuri, wengi wanawaza mawazo mabaya, lakini Mungu anakuangalia, anakuambia laiti ungelijua ya kupasayo amani. Litatokea jambo gani? Linaweza likatokea jambo baya. Yesu anasema hivi, watakuzunguka, watakuhusuru, watakutakia vita, watataka mauaji. Lakini nataka nikwambie hivi, laiti ungelijua ya kupasayo amani. Utaipataje amani? Yuko amani katika Masia. Yuko Yesu ambaye anaitwa katika kitabu cha Isaya mfalme wa amani, na anasema amani yangu niwapayo sio kama ulimwengu utoavyo. Laiti ungalijua, ukimpata Yesu uipate amani. 2020 ni mwaka wako wa kuweza kuishi katika furaha na amani. Utaishije kumwamini Yesu? Itakusaidia. Hakuna jinsi nyingine na kutakia amani mwaka 2020. Laiti ungalijua ya kupasayo amani. Mwamini Yesu. Mungu akubariki. Ni mimi Abshalom. Amen. Asante sana.